Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo ninaenda kumshukuru Mungu tena, na tumshukuru Mungu kwa pamoja kwa ajili ya siku ya saba ama wiki ya kwanza ya mfungo wetu wa siku 40, tunapoenda kuongea na Mungu kwa habari ya mwaka huu. Na maandiko yanasema katika mstari tunaenda kusimamia nao siku ya leo katika maombi haya ya siku ya saba, tunatoa andiko hili la kusimama nalo katika ule mstari, katika kile kitabu cha Yohana sura ya 10 na ule mstari wa 10, ndipo ambapo Roho wa Bwana ametupa maelekezo kwa ajili ya siku ya leo. Maandiko yanasema hivi: mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Narudia, mwivi haji ila aibe, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Tunaona kabisa ya kwamba shetani ndiye anayetambulishwa hapa, na maandiko yanaeleza ya kwamba shetani anapokuja ndani ya maisha ya mtu, kazi yake ni la kwanza aibe, la pili anachinja kwa maana ya kuua, halafu namba tatu anaharibu. Yesu ndo anatambulisha kazi ya shetani ili anapokuja ndani ya maisha yako uwe unaelewa ya kwamba cha kwanza anafanya nini. Kumbuka shetani ni baba wa ubaya. Yaani hata ukimkaribisha ukampa chakula, atakacho akimaliza kula, cha kwanza ataiba, atachinja ulicho nacho na kuharibu ulicho nacho. Yaani hata ukamuita shetani, ukamwambia shetani, nataka nikupe zawadi, shetani nataka nikupigie makofi, nataka nikuimbie, shetani nataka nikutumikie. Mwisho wa siku ukishamaliza kuvifanya vyote unavyodhani ni vizuri kwake, lakini ndani yake kwa sababu kuna uovu na ubaya, ukishamfanyia yote unayotaka kumfanyia, mwishoni lazima atakuibia, atakuchinja na kukuharibu. Kwa shetani hajawahi kuwa rafiki, kwa sababu ndani kuna ubaya. Lazima uelewe hiyo. Maandiko yanaeleza kwamba shetani ni baba wa hila. Hila ni nini? Ni ubaya usio na sababu. Kwa hiyo kuna watu wengine wameshindwa hata kwenda kwenye maombi mbele za Mungu, wameshindwa kumkemea shetani, wanaosema huyu mtu tukimkemea sana anaweza ndio tukanyanyua vita zaidi. Si kweli. Shetani hata umkemee usipomkemea, vita yeye kwake ni lazima ikujilie wewe. Kwa hiyo ni lazima ushughulike naye imradi akae mbali, na ndio maana maandiko yanasema mpingeni naye atakaa mbali. Kwa maombi ya siku ya leo, siku ya saba ya mfungo wetu, tunamwambia Mungu katika jina la Yesu, tunaenda kinyume na roho za kuiba, roho za kuua na roho za kuangamiza. The spirit of stealing, killing and destruction. Kwa nini? Stealing, anaiba vile vitu ambavyo vipo ndani yetu. Anaweza akaiba uhai, anaweza akaiba afya, anaweza akaiba uchumi wako mzuri, anaweza akaiba amani ya ndoa yako. Yeye kazi yake ni kuiba. Vyote vizuri ambavyo Mungu ameviweka ndani yako, kazi yake ni kuiba. Alafu kazi yake pia ni kuchinja, ni kuua. Anaua yale mawasiliano yako na Mungu, anaua nguvu ya maombi, anaua nguvu ya kusoma neno, anaua shauku ya kutafakari neno, anaua shauku ya kuomba, anaua shauku ya kusikiliza ibada za Anza Siku na Bwana. Kwa sababu gani? Kazi yake yeye ni kuua. Ndio kazi yake, ndivyo alivyo. Kwa chochote anachokifanya ataua. Kwa hiyo usipompinga, na leo tunaenda kumpinga rasmi, tunakataa kwamba usipomkataa na kumpinga, nini maana yake? Ule uharibifu atauleta kwako, atauleta kwenye nyumba yako, atauleta kwenye familia yako, ataleta kazini kwako, ataleta kwenye afya yako ule uharibifu. Tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa ile roho ya kuiba, stealing, ile roho ya kuchinja, killing, na ile roho ya uharibifu, ile roho ya destruction tunaikataa. Nini maana ya spirit of destruction? Ile roho ya kuharibu. Anafanya nini? Akija kwako anaharibu mipango yako, anaharibu ndoa yako, anaharibu uchumba wako mzuri uliokuwa unaelekea kwenye ndoa, anaharibu biashara zako, anaharibu future yako, anaanza kuharibu tu. Hii siku ya saba mapema sana katika siku 40 Mungu ametupa kushughulika na hii vitu.
Na nataka leo uwe serious kweli, kwa sababu hii kitu ni kwa ajili ya maisha yako. Hii kitu wala usije ukasema mchungaji ndio anapaswa kushughulika na hii. Ni wewe mwenyewe unatakiwa kushughulika. Mimi nasimama tu kwenye nafasi yangu kwako kama kuhani, nasimama kama nabii wa Bwana kutamka mambo na mawazo ya Mungu ndani yako. Ndani yangu mimi nitatamka neno, ni wazo la Mungu linakuja kwako, lakini wewe lazima urespond, lazima na wewe act, ufanye kitu kwa ajili ya kushughulika na hizi roho. Usikubali siku ya leo kuacha kuomba. Lazima uombe leo, umwambie shetani, mimi nakataa roho ya kuiba, roho ya kuua, roho ya uharibifu, ninaikataa. The spirit of killing, stealing and destruction, I reject. Ninakataa, ninakataa. Yaani leo mwaka huu tunakataa roho ya uharibifu kutoka kwa giza. Tunakataa. Shetani hana mamlaka, tunakataa. Kumbuka neno lolote unalolitamka, lile neno lina nguvu katika ulimwengu wa roho. Unapokataa, shetani anasikia, kuzimu inasikia, anga linasikia, ardhi inasikia ya kwamba huyu mtu amekataa, amekataa, ameharibu, amekataa, ameangamiza, amekataa. Amesema shetani anaelewa, anasema shetani, sina mamlaka, huna mamlaka na kukataa. Shetani mwenyewe anajua kabisa sina mamlaka kwa mtu huyu, anajua sina namna ya kuweza kumwingilia mtu huyu. Kwa sababu gani? Amekataa. Nataka leo tu tukakatae, tuharibu, tuangamize. Lazima ushughulike siku ya leo. Kama unatamani maisha yako mwaka huu yawe mazuri, shughulika. Usikubali kukaa kimya. Adui atapingana na wewe, lakini mpinge naye atakaa mbali. Kataa uzito, endelea kupigana, hakikisha unashinda. Wewe ni mshindi. Na hakikisha ndani yako leo unatoa sadaka iliyo bora kwa ajili ya kukataa hizi roho. Roho za wivi, roho za kuibiwa, roho za kufa ama za killing spirit, ile roho ya kuua ama roho ya destruction, ile roho ya uharibifu. Kataa, kwa sababu ndio kazi yake ni kuharibu tu. Usiposhughulika leo, utapanga mipango mingi, shetani akija anaharibu. Utapanga proposal nyingi, shetani akija anaharibu. Usiposhughulika siku ya leo, nikutie moyo mpendwa, shughulika, kwa sababu usiposhughulika, juhudi zako zote unazoziweka kwa ajili ya mambo yako, shetani akija anaharibu. Usiposhughulika siku ya leo, plani zako zote utakazoziweka, shetani akija anaharibu. Usiposhughulika siku ya leo, usipoona kuna haja ya kuomba siku ya leo, usipoona kuna haja ya kutoa sadaka yako ya kujiambatanisha na ibada ya leo siku ya leo, usipoona kuna haja ya leo kufunga, angalia, shetani akija anaharibu. Utaplani mambo mengi, utakuwa na mipango mingi, shetani akija anaharibu. Ni lazima tumshughulikie, ni lazima tushughulike na maisha yetu. Hakuna anayeweza kuja kuyatabiria maisha yako kama wewe hujafungua mlango. Maana Yesu anasema, tazama niko mlangoni nabisha, atakayenifungulia nitaingia, nitakaa naye, nitakula naye. Nini maana yake? Kuna nafasi ya wewe kushughulika na maisha yako. Kuna nafasi ya kumpokea Yesu na kumfungulia mlango Yesu aweze kuingia ndani ya maisha yako. Leo hii mimi kama mtumishi wa Bwana ninasimama kwa ajili ya kwako pia, ninataka na wewe usimame kwa ajili yako, na mimi nipo pamoja na wewe, na mimi naomba kwa ajili yako, na Mungu yupo pamoja nasi. Anataka kuona ni kwa namna gani tunamkataa shetani. Mungu mwenyewe anaangalia ni kwa namna gani hawa watu wanampinga huyo adui, ni kwa namna gani hawataki roho ya kuibiwa, hawataki roho ya kufa, hawataki roho ya kuharibika, spirit of destruction. Why? Kwa nini hawataki? Kwa sababu wanatamani kuona vitu vikitokea. Na nataka twende mbele za Bwana tukaombe sasa, na tutaendelea na maombi haya. Tutakataa hiyo roho, roho za magonjwa tutazikataa, roho za kurudi nyuma tutazikataa, roho za kufilisika tutazikataa, roho za ugomvi kwenye ndoa, roho za kutengana, roho zote za uharibifu tutazikataa. The spirit of destruction ambayo kazi ya adui ni kuharibu, kazi ya adui ni kuua, kazi ya adui ni kuiba. Hata iba tulicho nacho, wala hata ua tulicho nacho, wala hata haribu plani zetu na vyovyote tulivyo navyo. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru sana kwa ajili ya siku njema ya saba ya mfungo wetu, e Bwana. Nakushukuru kwa ajili ya ile nguvu uliyoachilia ndani yetu kinyume na roho ya kuua, roho ya kuiba na roho ya kuangamiza, lakini pia kinyume na roho ya kuharibu, ile spirit of killing, stealing and destruction, ambayo shetani ndio kazi yake, ndio baba wa uharibifu huo. Amebeba uharibifu, hata ukamfanyia wema amebeba uharibifu, kama vile ambavyo Mungu wetu ulivyobeba wema, ulivyobeba rehema, ulivyobeba neema. Kwa namna yote, hata tukifanya ubaya, rehema zako utazinyanyua tu. Hata tukafanya Tukawa waharibifu ndani yetu, hata tukitenda dhambi, we Mungu wa rehema zako unazinyanyua. Kiu yako ni kututakasa, kiu yako ni kutuosha tuzidi kuwa wasafi, kiu yako ni kutufanya tuwe waaminifu mbele zako, kiu yako ni kututia nguvu hata pale tunapokuwa wabaya. Ndivyo kinyume na shetani, ya kwamba hata tukawa wazuri, yeye kiu yake ni kuleta ubaya, kiu yake ni kuleta maangamizi, kiu yake ni kuleta vifo, kiu yake ni kuleta kuharibika. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, umetufunulia hili siku ya leo, siku ya saba. Umeyafunua haya machoni petu, umezitangaza siri za ufalme na kutupa maelekezo, nasi tunasimama kinyume na roho ya killing, stealing and destruction, kinyume na roho ya kuiba, kinyume na roho ya kuua, kinyume na roho ya kuharibu inayotoka kwa adui. Tunaenda kinyume nayo siku ya leo katika jina la Yesu. Mwaka huu ukawe ni mwaka wa ushindi kwetu, ukawe ni mwaka wa kujengwa kwetu, ukawe ni mwaka wa kupambwa kwetu. Shetani atakapotaka kusogea na roho yake ya kuua, na roho yake ya kuiba, na roho yake ya kuharibu, hatafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hatasogelea wala hatafanikiwa, mipango yake haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ile roho ya kuiba, ile roho ya kuharibu, ile roho ya kuteketeza, ile roho ya kuangamiza, tunaing'oa ndani yake sasa. Adui, hutapata mamlaka dhidi ya maisha yetu, hutapata mamlaka na access dhidi ya biashara zetu, hutapata mamlaka na access dhidi ya ndoa zetu, dhidi ya uchumba wetu, hutapata nafasi dhidi ya afya yetu, hutapata nafasi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakunyima nafasi, hutapata mamlaka hayo kuanzia mwaka huu hata milele kwa jina la Yesu. Roho ya kuharibu, roho ya kuiba, roho ya kuua haitapata nafasi ndani yetu, ndani ya watoto wetu, ndani ya familia zetu katika jina la Yesu. Tunazifunika familia zetu kwa damu ya mwana kondoo, tunazifunika familia zetu kwa moto wa Roho Mtakatifu. Adui, huna mamlaka wala hutasogelea wala hutafanikiwa. Tunakukataa, tunakupinga. Ng'oka kwa moto, kwa moto, kwa moto, ng'oka ndani yetu, toka kwenye mipaka yetu, mipaka ya familia zetu, mipaka ya maisha yetu, toka kwenye mipaka ya biashara zetu, ng'oka katika jina la Yesu. Lucifer na malaika zako, huna mamlaka dhidi ya maisha yetu. Ng'oka, toka mahali uliposhikilia ili kuua, mahali uliposhikilia ili kuangamiza, mahali uliposhikilia ili kuiba, kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu ng'oka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa kuwa adui hatapata mamlaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa maana kazi za uharibifu zimekwisha kuanguka. Ewe Lucifer mlaaniwa, mwenyeji wa kuzimu, huna mamlaka dhidi ya maisha yetu, na maajenti wako wote, wachawi wote, matambiko yote hayatapata nafasi kinyume na maisha yetu. Mizimu yote, maagano yote, vilinge vyote vya kichawi vinavyoleta uharibifu dhidi ya watoto wako havitafanikiwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tunaharibu mipango yote ya giza, vilinge vyote vya kichawi vinavyotoa uharibifu, vinavyotoa magonjwa, vilinge vya kichawi vinavyotabiri uharibifu juu ya maisha ya watu. Tunaharibu ule utabiri, tunaharibu ile mipango kwa jina la Yesu. Tunaharibu zile ramani na ratiba zako Lucifer, tunazibomoa mwaka huu. Ratiba zako tunazivuruga, tunavuruga hizo ratiba ulizoweka kinyume na maisha yetu na familia zetu, ulizoweka kinyume na afya zetu. Tunaharibu ratiba zako ewe mlaaniwa mwenyeji wa kuzimu, kwa jina la Yesu. Tunaharibu mipango yako na kunyong'onyesha plani zako zote na kuharibu ramani zote. Hautatuona kwa jina la Yesu, hutatusogelea kwa jina la Yesu. Hutatuona, hutawaona watoto wetu, hutaona familia zetu, hutaona ndoa zetu, hutaona uchumba wetu, hutaona kazi zetu, hutaona biashara zetu kwa jina la Yesu. Tunakufunga katika malango ya kuzimu, hutatoka kwa jina la Yesu. Tunafunga, hautasogelea milango yetu ya baraka, malango yetu ya ushindi hutayasogelea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Tunakuondoa na roho zako chafu, roho zako za magonjwa, roho za kukata tamaa, roho zako zote, roho za stress, roho za hofu, wasiwasi na mashaka, na roho zako zote tunakuondoa nazo. Hutasogelea kwetu, hutaona maisha yetu kuanzia leo, mahali ulipokaa na kuleta uonevu kwa jina la Yesu. Ng'oka, ng'oka, ng'oka kwa moto, ng'oka kwa moto, ng'oka kwa moto. Umeleta uonevu ndani ya maisha haya, ng'oka kwa moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako.
Asante kwa maana Bwana unaachilia ushindi. Mwaka huu ni mwaka wa kushinda sana. Plani zote za giza hazitafanikiwa. Malango yote ya kuzimu na mipango yake tunayafunga. Tuna paralyze mipango ya giza yote kwa jina la Yesu. Kinyume na maisha yetu haitafanikiwa ile mipango, haitafanikiwa zile plani, kwa moto wa Roho Mtakatifu na kwa jina la Yesu Kristo tunakufukuza adui. Hutasogelea biashara, hutasogelea miradi yetu, hutasogelea kazi ya mikono yetu, hutasogelea maisha yetu ya rohoni, hutayagusa kwa namna yoyote. Tunakuharibu leo, hautayaona maisha yetu. Ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaita damu yako Yesu, kwa maana umesema tutamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Na hili ndio neno la kushuhudia ya kwamba shetani huna mamlaka, shetani huna mamlaka. Tunakukataa na kazi zako zote tunakusambaratisha kwa moto wa Roho Mtakatifu. Mahali utakaposogelea maisha haya, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Na kufunika kwa moto, ninakufunika kwa ulinzi. Mwaka huu ni mwaka wako, ninakufunika kwa damu ya mwana kondoo. Mwaka huu ni mwaka wako, hautapata shida ulizopata miaka iliyopita, hautapata mateso uliyopata miaka iliyopita. Uzima vitakuwa ni vazi, uzima itakuwa ni vazi lako, halitavuliwa na adui kwa jina la Yesu Kristo. Uzima ni haki yako, hautakaa kwenye magonjwa, hautakaa kwenye uonevu katika jina la Yesu. Roho ya hofu, wasiwasi na mashaka havitakuona. Uharibifu wote wa madeni na nguvu za giza havitakuona katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Na kutamkia baraka, na kutamkia neema, na kutamkia kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Maombi haya ni maombi makubwa sana kwenye maisha yako na yamekwisha kutokea yote. Iliyobakia ni vita iliyo mbele yako. Adui atazuia usitoe sadaka, lakini pia akizuia, akiona ameshindwa, atakudanganya utoe kilicho dhaifu kuliko uwezo wako wa kutoa. Kwa hiyo pigana na hizo hali, halafu ukiwa mshindi kwenye hiyo kona tayari, na maneno haya yaliyoachiliwa kwa ajili ya maisha yako yanaenda kusimikwa pale. Kwa tayari wewe ni mshindi. Kwa hiyo hakikisha unasimama, unapigana na kushinda. Mungu wangu akubariki sana. Utachukua sadaka yako nzuri njema kwa Bwana kwa ajili ya kinyume na roho hizi tulizotamka, the spirit of stealing, killing and destruction, roho ya kuiba, kuua na kuharibu. Kwa hiyo utakapoiachilia sadaka yako, kumbuka ushindi huo unaenda kudhihirika ndani ya mwaka huu, na ndivyo utakavyoenda na mwaka mwingine na mwingine. Mungu wangu akubariki. Basi utashika sadaka yako na kuachilia katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0. Lakini ikishindikana kabisa, basi unaweza ukaachilia kwenye sadaka yako kwenye zile namba za mawasiliano ambazo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30, au unaweza ukatuma moja kwa moja kwenye akaunti ya NMB ya Gethsemane Garden, Mlima wa Maombi. Basi sadaka yako itaenda kupiga kelele katika ulimwengu wa roho. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema na mfungo mwema. Amen.